الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1446, katika darsa ya kitabu Aqidatu الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma maelezo la Allama al-Fawzan katika maneno ya Imam al-Mujaddid rahimahullah. Qala wa hum fi babi wa'id Allah baina al-murji'ati wal-wa'idiyya. Tumeeleza i'tiqad za al-firaq ad-dalla katika masala ya al-iman na masala ya kufuru kwa anayefanya dhambi katika madhambi makubwa. Tukawazungumzia al-khawarij, kadhalika tukawazungumzia murji'a kwa makundi yao mbalimbali. Na leo biidhnillah ta'ala tutamalizia kuwazungumzia ahlus sunnati wal jamaa, itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa katika yule anayefanya dhambi katika madhambi makubwa. Je, ahlus sunnati wanamchukuliaje? Qala hafidhahu Allah ta'ala, ahlus sunnati wal jamaa qalu, ahlus sunnati wal jamaa wao wamesema murtakibu al-kabirati allati duna ash-shirk mu'minun walakinahu naqisul iman. Ahlus sunnati wal jamaa wao wasema anayefanya dhambi katika madhambi makubwa maadamu ni chini ya shirki, hajaingia katika kufuru, basi huyo atakuwa ni mu'min bado, lakini imani yake ina upungufu mkubwa sana, imani yake ina upungufu. Au huwa mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi, au pia wao husema kuwa ni mu'min kwa imani yake alikuwa nayo ni Muislamu, lakini aitwa fasiq kwa sababu ya ile dhambi kubwa anayoifanya. Wa idha mata fahuwa tahta almashiati, na akifa bila ya kutubia kutokamana na dhambi ile kubwa anayoifanya, basi huyu yuko tahta almashia, bimaana yuko chini ya vile atakavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala kumfanya. Insha Allahu ghafara lahu wa inshaa adhabahu, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atamsamehe, atamsamehe makosa yake, amuingize peponi bila ya kumwadhibu. Wa inshaa adhabahu, na akitaka atamuadhibu, lakini kwa kadri ya dhambi yake, kisha mwisho wake ataelekea wapi? Peponi. Ndio akasema lakinahu la yukhalladu fi an-nar, lakini hakai milele motoni. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya shirki anayekufa nayo. Akitubia hapa duniani kabla ya kuondoka, Allah yuwasamehe subhanahu wa ta'ala dhambi yoyote, Allah yuwasamehe. Hakuna dhambi ambayo mja akiifanya hapa duniani akatubia ambayo Allah haisamehe. Hata ukafikiria dhambi ukubwa wake kiasi gani, Allah subhanahu wa ta'ala asema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala asema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema waambie enyi waja wangu ambao mmetupa mipaka kafanya israfu juu ya nafsi zao katika kufanya maasi, bado Allah awaambie la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah, msikate tamaa. Allah hataki tukate tamaa na rehma zake. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yuwasamehe madhambi yote biduni istithna. Hakuna dhambi ambayo Allah haisamehe, madhambi yote yasamehe. Innahu huwal ghafurur rahim. Maadamu umetubia kwa Allah ukawacha ile dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Kwa hivyo anapokufa mja kuwa ametubia, huyu sawa, ametubia, Allah amsamehe. Lakini amekufa bado aendelea na dhambi yake kubwa, hajatubia, lakini ile dhambi hajafikia kumshirikisha Allah wala hajafikia kumkufuru Allah al-kufr al-akbar, basi huyu yuko tahta al-mashia. Allah akitaka atamsamehe, akitaka atamuadhibu kwa kadri ya dhambi yake aliyoifanya, kisha hakai milele motoni. Maadamu ni mtu wa tauhid, ni Muislamu, mwisho wa kuisha ataingia wapi? Peponi baada ya kuadhibiwa. Wa fil hadith, na katika hadithi ya shafaa, intaliq, ataambiwa aende yule anayeomba shafaa. Faman kana fi qalbihi adna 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 min mithqali habatin min khardalin min iman fa akhrijhu minan nar, yule utakayempata katika moto wa jahannam ana adna adna adna, yani ni ndogo sana imani yake, min mithqali habatin min khardalin, tembe ya khardal ndogo kabisa, tena ndogo yake mara tatu, ana imani katika moyo wake. Fa akhrijhu minan nar, nenda kamtoe motoni, mpeleke peponi. Kwa wale waliokuwa katika hali kama hii, maana yake imani zao zilikuwa na nini? Na upungufu mkubwa sana. Lakini pamoja na hayo Allah atawasamehe kwa shafaa yenye kuomba shafaa. Waqala sallallahu alaihi wasallam wadhālika adhafu al-iman, na katika hadithi nyingine, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbi wadhālika adhafu al-iman. Na kule mtu kuchukia munkar kwa moyo hata asiuseme, basi ni imani dhaifu zaidi. La ajabu, maana nimekumbuka hapa washaibi shay yudhkar, kuna khurafi mmoja hapa hapa Kenya asema hii hadithi watu wengi hawaielewi, hii hadithi watu wengi hawaelewi. Ehe, bwana kubwa, wewe umeelewa vipi wewe? Asema hii hadithi, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi faman lam yastati' fabilisani faman lam yastati' fabiqalbi wadhālika. Wajua muelewi lugha nyuma Wahabi, dhalika maana yake ni ile ya kuondoa na mkono, ile adhafu al-iman. Kwa hivyo aqwa al-iman ni uache ule munkar uendelee. Jamaa, tawacha tu useme jitu hii bwana apoteza watu sana. Yani yule anayeondoa munkar na mkono imani yake dhaifu. Wewe unaiangalia waona munkar wafanyika wanyamaza, wewe imani yako ina nguvu sana. Yuwasema hivi maneno na wako watu waketi chini msikiliza. Lakini wasikilizwa na watu wengi. Wewe ukiwa hutaki kusoma utasikiliza tu. Mtu akizungumza tena waweza kutikisha kichwa hivi. Watu wa kwetu utafikiri shingo itakatika. Kweli. Wewe wadanganywa wewe. Itikia tu wewe. Ufurahi. Na si ajabu akapata mtu pale sallu ala nabi. Aona mpata afueni, maana yake ampata mtu amwambia usikataze munkar. Wewe chukia kwa moyo tu. Unaona? Hiyo ndio imani yenye nguvu. Kwa hivyo tuachane, tusiambiane huu ni munkar. Haya maneno wayazungumza. Wallahu almusta'an. Lihadha qala fal-iman yakunu qawiyan wa yakunu dha'ifan. Imani yaweza kuwa na nguvu na yaweza kuwa dhaifu. Waman fihi imanun fa innahu la yukaffaru. Na yule ambaye ana iman ndani ya moyo wake ana iman, si sawa sisi kumkufurisha, kumuita kafiri na mtu ni mu'min. Walau fa'ala ba'd al-ma'asi fala yukaffaru lakinahu yanqusu imanuhu. Hata akifanya baadhi ya maasi sisi hatumuiti ni kafiri, lakini imani yake itakuwa na nini? Na upungufu. Fala yu'ta isma al-iman al-kamil wala yuslabu isma al-iman bilkulliyya jam'an baina an-nusus. Kwa hivyo hapewi jina la iman iliyokamilika wala hapokonywi jina la iman kikamilifu akaambiwa ni kafiri, la, ili kukusanya baina hizi nusus. Kwa hiyo tusema kuwa ni mu'min naqis al-iman, ni mu'min lakini imani yake na upungufu. ولهذا يقول الشيخ تقي الدين. الشيخ تقي الدين nani?
Khamis. Naam. Ahsant ya Azim, ahsant. Ibn Taymiyyah rahimahullah, Taqiyuddin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala ولهذا يقول الشيخ تقي الدين رحمه الله فلا يعطى الإيمان المطلق ولا يسلب مطلق الإيمان. Kuna tofauti gani baina al-iman al-mutlaq na mutlaq al-iman? Al-iman al-mutlaq huwa al-iman al-kamil, wa mutlaq al-iman huwa al-iman an-naqis. Ndio hapa sema la yu'ta al-iman al-mutlaq al-kamil kama taqulu al-murji'a. Kwa hivyo hatumpi ile iman iliyokamilika kama wanavyosema murji'a, mnajua kauli zao. Wala yuslabu mutlaq al-iman kama taquluhu man al-khawarij wal-wa'idiyya, na wala hatumpokonyi jina la imani kabisa tukamuondoa tukamuita kafiri, la, kama wanavyosema khawarij, bali yu'ta biqadri ma indahu, atapewa kwa kadri ya vile alivyonayo katika imani. Kwa tutasema ni mu'min na fi nafsi naqis al-iman. وهذا مذهب الحق، وهذا مذهب الحق والاعتدال والجمع بين النصوص. Na hii ndio madhhab ya haki na ya kati na kati inayokusanya baina hizi nusus. فالمعاصي تنقص الإيمان وتضعفه ردا على المرجئة. Maasi yapunguza iman na huidhoofisha iman, na hapa ni katika kuwarudi murji'a. Lakinaha la tukhriju sahibaha min al-iman, lakini maasi hayamtoi yule anayeyafanya katika iman. Raddan ala al-khawarij wal-wa'idiyya, kuwarudi khawarij. Khawarij wao mkufurisha kabisa. Wal-mu'tazila ahdathu kama marra bina al-manzilata baina al-manzilatayn. Ama mu'tazila yao ni kali zaidi, wao wakavumbua manzila baina almanzilatayn, katikati, hayuko huku wala huku, yuko kwenye grey line, si white wala black. Waqalu laysa bimu'min wala kafir. Mu'tazila wasema mwenye kufanya dhambi kubwa si mu'min wala si kafir. Wa qawluhum batilun, na kauli yao ni batil, li'annahu la yujadu ahadun laysa bimu'minin wa laysa bikafir. Hakuna mtu kama huyo, ati mtu si mu'min wala si kafiri. Nani? Imma an yakuna mu'minan wa imma an yakuna kafiran, ni moja katika mawili, imma awe ni mu'min au kafiri. Qala ta'ala huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Unaona Allah amewagawanya watu vigawanyo vingapi? Viwili. Faminkum kafirun wa minkum mu'min, imma kafirun wa imma mu'min, imma wa kafiri au mu'min. والمؤمن إما مؤمن كامل الإيمان وإما مؤمن ناقص الإيمان. Na mu'min iwe pengine ni mu'min aliyekamilika imani yake au mu'min ambaye imani yake ina nini? Ina upungufu. قوله رحمه الله تعالى وهم في باب وعيد الله بين المرجئة والوعيدية. المرجئة مر بنا تعريفهم، tumetangulia kutaja murji'a nani. وهم الذين يقولون إن العمل لا يدخل في حقيقة الإيمان، na hao ni wale wanaosema kuwa amal haingii katika iman. والوعيدية هم الذين ينفذون نصوص الوعيد. أما الوعيدية ni wale ambao wasema lazima zile nusus za makamio zitekelezwe. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala ametaja dhambi fulani, anayefanya atamuadhibu adhabu, wasema lazima muadhibu. Fahamu? Asipomwadhibu basi atakuwa si sawa hivyo, lazima adhibiwe. Nyinyi basi ndio mnayemwambia Allah anachokitaka afanye. Kuna tofauti baina alwa'd walwa'id. Alwa'd ni ahadi, ahadi nzuri. Mtu kuvunja ahadi ni kitu kibaya, na Allah sema inna Allah la yukhlifu almi'ad, Allah havunji ahadi. Lakini alwa'id ni makamio. Kwa mfano mtu ana nguvu, chukulia mfano wa kibinadamu, lillahi almathalul a'la. Mtu ana nguvu zake, akaja mtu akamkosea, yuwaweza kumshika akampiga akamtia ndani akamfanya hivi, ana nguvu.
Lakini akamwangalia akamwambia, mimi nakuonea huruma wewe una watoto na mke, nakusamehe bwana, ondoka. Sasa huyo anayesamehe pamoja na kuwa mwanzo anamwambia nitakutandika wewe, nitakufanyia hivi, kisha akamsamehe. Kiubinadamu onekana yule amfanya nini? Amfanya jambo ovu ama jambo la kheri? Kule kusamehe afanya jambo zuri, sio? Sasa katika waid, katika makamio, kusamehe ni kitu kizuri, si upungufu. Umeelewa nafikiri? Sasa hawa kwa kuwa hawafahamu tofauti ya waad na waid, wakaenda kuwa lazima maadamu Allah wewe umesema kuwa anayefanya hivi utamwadhibu, lazima umwadhibu. Si lazima, bali kusamehe kule, kusamehe ni katika sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, afuun subhanahu wa ta'ala, ghafurur rahim. Kwa wao wakasema kuwa lazima nusus za waid zitekelezwe. Wayahkumuna ala murtakibi alkabirati bilkufri walkhuruj min alislam, na khawarij wao wamhukumu anayefanya dhambi katika madhambi makubwa kuwa wametoka katika Uislamu. Hadha madhhabu alkhawarij wal iyad billah. Haya ndio madhehebu ya khawarij wal iyad billah. Kisha akasema maneno mazuri sana, walahum warathatun al'an, na wanawarithi wao hawa khawarij leo wako من المتعالمين والجهال الذين لا يحسنون الاستدلال, katika wanaojivisha kilemba cha wanawachuoni mutaalimin, waljuhal na wajinga, alladhina la yuhsinuna alistidlal, hawajui zile dalili kuzielekeza, hawana ujuzi wa kufahamu zile dalili, wala yafqahuna aladillata wala yuraji'una aqidata as-salaf, wala hawafahamu dalili wala hawarudi katika itikadi ya salaf iko vipi. Fayakhudhuna an-nusus wa yatalaabuna biha, ukaona wachukua nas za Qur'an na hadith wazifanyia mchezo na kuchezea watu nazo. Na watu wa bid'a wote wako namna hiyo, watu wa bid'a wote wako namna hiyo, wachezea watu, wachezea watu sana. Jana nimemwambia mzee Am Khalid, amemwambia kuna jamaa yani hii kali ya mwaka hii imesikia jana ya mwaka hii. Asema yeye yuko kule amekwenda umra mahaji nafikiri sasa yuko kule Madina. Asema jana nikutana na Mtume sallam Movenpick. Movenpick ni hoteli kule kubwa. Asema nikutana na Mtume sallam wakakaa wakazungumza Movenpick. Si umeelewa? Kama useme mkutana naye Intercontinental. Na jamaa wamekaa pale kusikiliza. Asema na wako watu wengine nishawachukua mimi nikaenda na wao. Wakamuona akakaa na yeye wakazungumza naye paka, lakini siwataji. Msiniulize nani, hawataki kutaja majina yao. Umeelewa kwa nini eh? Mtaani uko kwa chakachua. Wapa? Yani sio utaniuliza nani hao ili nikawaulize, sio? Basi hiyo ya waambie usiniulize nani, hawataki kutajwa wale. Waliomuona Mtume sallam wakakaa naye wakatia naye gumzo, tena sema wakafanya munakasha, niqash tawil. Asema na mwingine akaniambia pia amemuona Fatima. Asema kila nendako ni kuna Fatima. Wewe una adabu wewe. Fatima ni mke wa Ali ibn Abi Talib. Mama khurafi hamna adabu nyinyi. Wewe tembea na Fatima vipi sasa? Atunatembea naye kila nendako nenda naye. Nenda naye wengia huku nenda naye. Hata hivi niko naye. Na watu wamekaa, watu wazima waamini. Wallahi watu wankaa chini waamini. Na huo mzungumzaji asema hata jana nilikuwa na Mtume sana Movenpick hoteli pale kwa Madina pale na Maka pia, lakini anasema ile ya Madina nafikiri Movenpick pale. Na watu waamini. Naomba kuna watu wachezewa jamani, wallahi watu wachezewa, subhanallah, tena wachezewa kikweli. Labda ulikutana na ibilisi huko Movenpick akakudanganya, lakini subhanallah, ndio hapa yatalaabun, ufanya machezo na watu na wale wanaoamini maskini. Wewe msadikisha vipi mtu kama huyo? Dajjalu min ad-dajajila. Bas kama wewe wakati na Mtume sallam wewe sahaba, na sisi tulikuona wewe tabi'in, unaona? Wewe ulikutana na Mtume sallam wewe sahaba, tushakupa cheo hicho. Alafu wale waliokaa kusikiliza wale tuwaite nani? Tabi'in wale kina Hasan al-Basri na wengine wanketi wa kusikiliza wewe. Lakini ndio hivyo, hata ukawaambia vipi, Makhurafi wakaona shekhi kama kwa mfano amewadanganya wazi, wewe waambie utakavyowaambia bado wataketi chini yake. Alafu mtu aje kushangaa kuwa Dajjal watu watamfuata. Yani mimi nashindwa ikiwa hawa wajinga wajinga wadogo wadogo tu ujinga wao uko wazi yani. Mfahamu kina Jufri sijui Bahafidh. Ana Bahafidh atoa kisa cha ajabu. Najua makhurafi makasirika nikisema, nasema kweli na kusudi. Bahafidh asema sijui katika karamati za nani fulani akamtaja jina, alikuwa yajenga msikiti, kisha yule kiongozi pale Hadhramaut yule mfalme akasema mimi, akatiwa maneno akasema naistopisha ule mjengo usijengwe. Akaenda pale watu wake wale askari wakazuia watu. Yule wali akija pale, vipi mbona watu wanasimama? Wasema mfalme antuzuia kule tusijenge, ankataza. Sasa anavyoitoa utacheka yeye. Lakini wacha tu simu usiwaeleze vile alivyoitoa. Lakini jamaa akasema, amwambie yule mfalme, wewe wajua mimi nikishika kofia yangu bahuzu kofia ile kile bahuzu kile, nitaitikisa kofia hivi, nikiitikisa hivi ufalme wako wote waanguka. Akamwambia bas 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 bwana, bas bwana, usifanye hivyo, endeleeni kujenga. Yule mfalme akaogopa. Kumbe hawa na watu bwana waweza kutikisa kofia tu hivi ufalme ukaanguka. Si muangushe basi Muamerika, umwangushe Myahudi, tupumzike bwana. Nendeni pale Netanyahu, kusha. Basi tupumzike sisi. Wallahi alazim ya akhi, tutiwa dhiki ya akhi. Kila siku hatulali, hatuna raha bwana. Ndugu zetu wauawa kila siku, ukiona tu hivyo sikia dhiki ya akhi. Kumbe nyinyi mna makofia bwana, tikisa kilemba, wacha kofia. Lakini watu wakaa chini pale na iwajua wazi kadhab huyu Bahafidh, kadhab, muongo. Lakini kesho ataketi chini yake na ataletwa hapa Kenya kutatingizwa na magari asio na jina lake. Malakum ya akhi, malakum, aina aluqul? Sasa ndio nasema akija yule Dajjal mwenyewe yule ambaye akuuliza kwani wewe huamini kama mimi Mungu wewe? Mwambie mimi siamini, kama kweli nifufulie babangu na mamangu washakufa. Akufulia wewe babako na mamako tu, waja sura ya babako na mamako wakwambia mwanangu muamini, huyu ndo Mungu wako. Si makhurafi watakwenda wengi jamaa. Sisi tuwarevusha kabla hajaja huyo Dajjal mkubwa. Hawa wadogo wadogo msiwasadikishe hawa. Hawa ndio introduction ya yule Dajjal mkubwa. Yani hawa wakuonyesha sura namna gani watu watakuwa wakidanganywa na wataamini wafuate. Sasa ikiwa huu ni uongo, tena uongo una pembe bwana. Wajua ule uongo una pembe unaonekana wazi huu uongo na mtu yuamini. Kefa kija yule Dajjal ya akhi kawadanganya watu. Wacha tumalize hapa. Wayahkumuna ala an-nasi bil-kufri wal-khuruj min ad-din. Makhawarij wako mpaka leo wahukumia watu wametoka katika Uislamu. Wewe kafiri, wewe kafiri, kazi khawarij ndio hiyo, wakufurisha watu. Thumma yahmiluna alayhim as-silah, kisha wabebea silaha. Na ndio mimi niliwauliza siku zile, wewe angalia ni mfano hawa Daesh, ISIS na Al-Qaeda, Al-Qaeda wale. Kuna kipindi walikuwa wakivuma sana, haswa 1998, kama kuna watu wakumbuka hapo, watu wazima, mwaka wa 98, haswa walipolipua Kenya hapa, wakalipua Tanzania, wakawa waletwa kwenye machannel kina Al Jazeera, ile channel Al Jazeera ya fitna, wazungumza. Walikuwa wakivuma sana na tena wakitishia. Lakini ukiangalia makini kama hawa Daesh, ISIS, wao walikuwa wakivamia zile nchi za Kiislamu zinazoanguka, zile nchi za Waislamu zikianguka wao wako. Libya mpaka leo wako. Inaitwaje, walikuwa Iraq, walikuwa Suria, hizi nchi zilizoanguka anguka. Sasa sisi tuuliza, tutaka jawabu kwa wale ambao walikuwa wakiwasifu wa watu, oh, mujahidin wako wapi hawaendi Gaza leo? Mshajiuliza hilo swali? Niliwaambia wiki iliyopita. Wako wapi Al-Qaeda hawaendi Gaza? Wako wapi ISIS, Daesh Hawaendi Gaza? Si wao walikuwa wasema sisi tuwafanye kadha, tunao silaha. Walikuwa na silaha kweli, magari yale, tanka zile, na bunduki na risasi, mabomu. Muwapi tuwaone leo? Mbona nchi za Kiislamu mwaziangusha, mwapigana viongozi, mwakufurisha? Leo Mayahudi pale wadhulumu ndugu zetu pale Gaza, hatujaona hata mmoja hata akizungumza, hata akitoa neno la urongo, yani akasema sisi twaja huko hata kama haji wa wapi? Umeelewa? Ndio ujue kuwa wale wa mwisho wale katika Khawarij mwisho watatoka pamoja na nani? Na Dajjal, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mpaka sasa hivi hivi ilivyo, wanaowapeleka nani? Ni hao hao kufaru. Wao ndio wanaowapa silaha, wanaowatumia katika kuangusha nchi za watu na kuleta fitna katika nchi mbalimbali. Ndio hawa wanaozungumza Sheikh Al-Fauzan. Yani lau kama leo watapewa nafasi ndogo tu, kwa mfano nchi hizi ambazo saizi iko stable, Imarat ama Saudia ama wapi hizi, wewe utaona takbir. Kule kuna Mayahudi bwana, au ndugu zetu, si muende kule. Ile fujo lenu bwana mwalileta kwenye nchi za Kiislamu bwana, waambie wataka fujo lenu bwana. Qala kama fa'ala dhalika aslafuhum min al-haruriyya, nasallallahu as-salamata wal afiyah. Sallallahu al-afiyah. Kama walivyofanya wale waliokuwa nyuma yao katika Haruriyya, Khawarij walimuua Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Walipomaliza kumuua Uthman bin Affan hawakuridhika, wakamuua na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Na Khawarij walitoka wakawashughulisha sana Waislamu katika asri ile ambao masahaba walikuwa hai. Yani watu badala ya kufikiria kusongeza tena mbele da'wa ifike mbali ya Uislamu, wao washughulisha watu ndani ya nchi za Kiislamu. Hawa Khawarij. Na mpaka leo hiyo ndiyo habari. Tunaona hiyo ndiyo hali yao. Wallahu almusta'an. Akufurisha kisha aua. Sallallahu alaihi. Naqif huna insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.